Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
Watupenda Bwana, watupenda Bwana, watupenda.
Kama mikono inauma usipige makofi, kama haiumi piga makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Wamama, vigeregere viko wapi? Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Kwatango.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yule mtu ambaye mliambiwa atajitambulisha baada ya wengine kumaliza ndio mimi hapa. Kwa majina yangu naitwa James Robi Mwita, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa kabila langu ni wale watu wanaopenda sana kutumia mapanga. Mimi ni Mkuria original. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini namshukuru Bwana ameniondolea upanga wa mwilini akanipa wa rohoni. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa ajili ya mwanamke aliyoko Kwatango, kwa ajili ya mwanaume aliyoko Kwatango, maana tunayemhubiri yuko hai, yuko hai, yuko hai, yuko hai. Wengine walikufa na majina yao makubwa wakaenda moja kwa moja, wengine walikufa na vyeo vyao vikubwa wakaenda moja kwa moja, lakini mwanaume Yesu alipokufa ardhi ilimkataa, ikasema siwezi kukuzuia, maana wewe ndio uliyeniumba, nipo kwa sababu wewe Yesu umetaka niwepo, na najua kusudi lako ni kumkomboa mwanadamu. Jioni ya leo aliyefufuka yupo Kwatango, aliyefufuka yupo Kwatango, yupo tayari akusaidie, akuweke huru. Acha kupeleka kuku kwa waganga, acha kupeleka mbuzi kwa waganga. Wewe sikiliza, tulioko kwa Yesu sisi ni wajanja, kuku zetu tunakula wenyewe, mifugo yetu tunakula wenyewe, ndio maana vitambi vinakuwa kidogo kidogo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hey, mwambie jirani yako, hey, huyu ndio Yesu Bwana.
Hey, huyu ndio Yesu.
Ukiwaza chuma majani, tumshangilie Bwana jioni ya leo. Una haja ya kukaa, maana simba yupo uwanjani anaunguruma, yupo tayari kumweka mtu huru jioni ya leo. Wasikutishe ya kwamba kwa ugonjwa huu hautapona. Sikiliza nikwambie, yupo mwenye jina lipitalo majina yote. Kansa iko chini ya jina la Yesu, iwe ni ukimwi iko chini ya jina la Yesu.
Naam.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Najisikia kuhubiri jioni ya leo, maana tunamhubiri yeye aliyekuwa hai. Wengine wana miungu yao wamefunga kwenye viuno, akawaambia ya kwamba ukitaka kwenda kuoga uwe mweke pembeni. Huyo Mungu wa staili gani ambaye anaogopa hata maji, ya kwamba akiroa hawezi kufanya kazi? Mimi ninaye Yesu, nikienda bafuni naoga, naimba mapambio, yuko ndani yangu. Nikienda chooni hakuna haja, huko jini matata anakutana na upanga wa Bwana. Usha kusikia mlokole ameanguka chooni ameparalaizi? Usha kusikia namna hiyo? Akiingia chooni badala ya kumwona James Mwambie jirani yako, kwa Yesu ni raha.
Kwa Yesu ni raha.
Huna haja ya kuishi kwa kuogopa, kwa kuogopa. Biblia inasema akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, sipaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaiteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakafikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani aweza kusamehe dhambi isipokuwa mmoja tu, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupoza umesamehewa dhambi zako, au kusema ajitwike godoro lake aende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo mwambia yule mwenye kupoza na kuambia, ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Roho Mtakatifu, karibu jioni ya leo tufanye kazi pamoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hizi ni habari za mwanaume Yesu. Ukisoma ule mstari wa kwanza, Biblia inasema baada ya siku kadha wa kadha akaingia Kapernaumu. Alipoingia mahali hapo, Biblia ikaniambia waliposikia ya kwamba Yesu yuko mtaani kwao na wakajua nyumba aliyoingia, wakakusanyika wanaume na wanawake, wakaenda kwa Yesu, wakamwendea Yesu kama ambavyo tulivyosikia ya kwamba kwa Tango kuna habari njema za ufalme wa Mungu. Wanawake na wanaume, leo tumekuja, hatukuja mahali hapa kwa ajili ya cheo cha mtu, hatukuja mahali hapa kwa ajili ya jina la mtu, hatukuja mahali hapa kwa ajili ya dini ya mtu. Tuko mahali hapa kwa sababu tumesikia Yesu yupo, tumesikia ya kwamba iko habari njema. Tunapoongelea habari njema, tunamuongelea Yesu yuko kwa Tango, akutana na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia wale watu wakakusanyika, walipokusanyika Yesu akaanza kusema nao lile neno lake. Walipenda kusikia habari njema. Sikiliza nikwambie, umezoea kusikia habari mbaya. Sisi tuliokuja tumeleta habari njema, hatujaleta habari za misiba, hatukuja kukudai habari ya mikopo, hatukuleta habari za vikoba. Hata kama unadaiwa, sisi hatuna haja navyo. Tumekuletea Yesu ili wakati unadaiwa presha isishuke wala isipande, maana ukiwa na Yesu hakuna kuogopa. Halo,
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeleta habari njema ya watu kufunguliwa, ya watu kuwekwa huru. Biblia inaniambia wale watu walipokusanyika kwenye ile nyumba, hata mlangoni hapakuwepo mahali pa kupita, maana walikuwa watu ni wengi, watu ni wengi wanateseka, lakini Pahali pa kwenda, wanaenda mahali ambapo si sahihi, wanaibiwa kuku zao, wanaibiwa ng'ombe zao, wanaibiwa bata zao, wanaibiwa mbuzi zao. Tuko mahali hapa, tumeleta habari njema. Hatuhitaji kuku yako, hatuhitaji ng'ombe wako, hatuhitaji mbuzi yako. Sisi tuko hapa, tumekuletea uzima, tumekuletea uzima, tena ni wa bure, uhitaji gharama yoyote. Wacha kudanganyika, uzima wa kweli upo kwa Yesu, uhai wa kweli upo kwa Yesu, usalama wa kweli upo kwa Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia wale watu walipokuwa wamekusanyika mahali pale, kumbe kwenye kile kijiji cha jirani alikuwepo mwanaume mmoja ambaye amepoza. Kwa Kiswahili cha sasa tunasema ameparalaizi. Ndugu zake wameuguza, mke wake ameuguza, wazazi wake wameuguza. Imefika mahali wamekata tamaa, wakaamua kumrudisha nyumbani. Wanasema wacha tusubiri tuone litakalotendeka. Huwa inafika mahali unamuuguza mgonjwa, badala ya kumhurumia unaomba kimoyomoyo, huyu siaondoke, maana siendi shamba, kila siku naenda hospitali. Wale watu walimuuguza, ikafika mahali wakamrudisha nyumbani. Waganga wamewaambia huyu hawezi kupona, wapepe amewaambia huyu hawezi kupona, wapiga mle amewaambia huyu hawezi kupona. Wakamrudisha nyumbani ili asubiri kufa. Wamekurudisha nyumbani, wamekata tamaa, wanajua ni wakufa. Hapa hafi mtu, amekuja Yesu. Njoo kwa Yesu uwe salama. Haijalishi wamekuroga, wakakwambia aliyekuroga anatumia kitabu na sisi hapa tunatumia majini. Sikiliza nikwambie, yuko mwanaume wa wanaume anapita juu ya vitabu, anapita juu ya majini, anapita juu ya mapepo. Unaaja kukatishwa tamaa na wanadamu.
Yes.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante Yesu, huache kuinua watu watakaosimama na wewe. Yule mwanaume wakati yuko pale anasubiri kufa, maana watu wakamwambia Bwana, tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu tu. Kwa hali hii wanamtolea na mifano. Unajua fulani aliparalaizi akafa, si unamjua eh? Si unamjua alikuwa na pesa eh? Alienda Dar es Salaam ikashindikana, alienda KCMC ikashindikana, alienda Bugando ikashindikana. Sasa we ndugu yangu umeparalaizi, hata huwezi kwenda hapo Bombo mjini hapo Tanga. Sikiliza nikwambie, wanakuambia ugonjwa huu ukiugua hauwezi ukapona. Bwana yuko anayeponya, Bwana yuko anayeokoa, Bwana yuko anayesaidia. Wasioweza kwenda KCMC, wasioweza kwenda Muhimbili, amewatembelea. Yuko mahali hapa jioni ya leo. Yeye hahitaji fedha yako, yeye hahitaji nguruwe wako, anahitaji moyo wako, anahitaji umwambie Baba, niko hapa nisaidie. Sina uwezo kwenda Muhimbili, sina uwezo kwenda KCMC. Atakwambia mwanangu, nilikuja kwa watu kama wewe ambao hawawezi kujitibu, mimi ndiye tabibu wao. Nikiwagusa wanapona, nikiwagusa wanakuwa hai. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia yule Yesu wakati yuko pale, yule mgonjwa akati amekata tamaa, ghafla marafiki wa karibu wakamsogelea, wakamwambia kwamba ni kweli baba na mama wamesema hauwezi ukapona tena, hauwezi ukawa hai tena, lakini tumesikia kuna kalokole kamoja kanaitwa Yesu, kako hapo, twende tukajaribu kama kanaweza Wameisha, kila kitu kimeisha, amebaki ni masikini wa kutupwa, hata ndugu wanamkataa. Ndipo anajitia moyo, hebu tukajaribu na kwa warokole tuone. Asante Yesu, marokole huwa hayajaribiwi, ukiyabibu yanapita, ukiyabibu yanapita. Wewe ukija, sisi tunakupigia tu tena bure.
No. Ndio.
Ukisema tukajaribu kwa warokole, maana unasema tukajaribu kwa Mungu aliye hai. Halo, na Mungu aliye hai hajaribiwi.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa usisubiri ufilisike ndio uje kujaribu, njoo mapema.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaongea na Kwatango, najua sauti inaenda mpaka mbali. Wewe umeliwa, vitu vyako vimekwisha, hauna tena pa kwenda. Hata mke wako siku hizi hakuiti baby tena, hakuiti sweetie tena, maana umefilisika, maana umebaki hoi. Anasubiri ufe ili aoe chuo cha pili. Njoo kwa Yesu mapema unusuru ndoa yako.
Yes.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadamu ni wajabu Bwana. Mwambie jirani yako, wanadamu ni wajabu.
Mwanadamu ni wa ajabu.
Ukiwa sawasawa, majina mazuri utayasikia. Siku sasa umepinda kidogo, unahitaji kupinda sana, unapinda kidogo tu. Ulikuwa unaitwa bosi, au si hautasikia tena. Maana wakati anakuita bosi, anajua mwisho wa siku utamwambia kanywa soda. Sasa hii hata ya soda hamna. Osha kusi, hakuna mtu atakuwa mpiga debe kwa mtu ambaye ni mpiga debe.
Haipo.
Biblia inaniambia wale wanaume wakambeba yule mgonjwa wao, walipofika kwenye ile nyumba wakakuta watu wamejaa, wakakuta watu ni wengi, hawana mahali pa kuingilia. Wanaume wakapiga mahesabu, wakaangalia paa la ile nyumba, wakapiga mahesabu, paa halina thamani kuliko mtu tuliyembeba. Wakashauriana ya kwamba tulitoboe kwanza paa, alafu baadaye mwenye nyumba tutamalizana naye. Wakati Yesu yuko pale anaendelea kusema neno lake, ghafla juu ya paa anasikia gagagagagagagaga. Mwanaume anainua macho, anatazama juu, anajiuliza nini kinatokea. Wakati ameinua macho, akaona godoro inashuka imembeba mwanaume aliyepooza, hawezi kutembea, hawezi kusimama, hawezi kukaa. Yesu alipomtazama akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, wewe uko huru. Alipoiona imani yao akawaambia, wanangu, umesamehewa dhambi zako. Kinachotesa mwanadamu ni dhambi iliyoko ndani yake. Ukiwa una dhambi, ozongo halitapita. Ukiwa una dhambi, hakuna wa kukuroga, maana uchawi unakwenda kwa watu wenye dhambi. Ndio maana sisi marokole haturogeki.
Yes.
Sio jaribu, usiseme ajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na bora jaribu kunywa sumu ya panya kuliko kujaribu kumroga mrokole. Maana ukinywa sumu ya panya tunaweza kukuwahi na maziwa ukaokoka ukaendelea kuishi. Lakini Bwana ukimroga mrokole, ukituma ikirudi hiyo, ukisikia paa, ujue imekupata hiyo. Halo,
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi. Na Yesu huwa anafumbua mafumbo. Kuna mtu mmoja anasema Mungu ana watoto, Mungu anazaa. Namuuliza swali, miti inazaa haizai? Inazaa. Sasa ni mtu ulioumbwa na Mungu uzae, alafu Mungu ashinde kuzaa watoto. Yesu hapa anasema, mwanangu, umesamehewa dhambi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa mbuzi anazaa nini?
Mbuzi.
Kondoo anazaa nini?
Kondoo.
Mungu anazaa nini? Wewe sema Mungu anazaa Mungu, afu sio dhambi.
Mungu sasa, kwa mfano, halo, Bwana Yesu asifiwe.
Haiwezekani. Hello. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule jamaa akaambia, mwanangu, umesamehewa dhambi. Wale wanaume wakaendelea kushusha godoro. Aliposikia umesamehewa dhambi, ghafla kule kupoza kukaanza kujisepea kwenyewe. Jamaa yupo ndani ya godoro, anashangaa mwili una joto. Alipofika kwa Yesu pale chini, hakufika amelala, alifika akiwa amesimama. Aliposimama akasema, Bwana mkubwa, niliuza kondoo, waganga walikula, wachawi walikula, wafuga majini walikula, nimebaki masikini, walinirudisha nyumbani ili nife, lakini wewe umeniponya bure, sina cha kukulipa ila maisha yangu.
Yes.
Hello.
Hello.
Wewe utampa nini Yesu? Fedha, dhahabu, vyote vya kwake.
No.
Simpe tu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hao jamaa wanakudanganya bure. Lete kuku mwekundu. Kwa saa ingine unaambia lete kuku wa bluu. Sasa unapiga mahesabu. Kuku wa bluu unampataje? Lete kuku ambaye si yeye afanyaje? Lete kuku mweupe kwa tango nzima, unatafuta kuku ambaye hana doo unakosa. Na mbili ukamtafute Pangani hizo nauli, alafu naacha watoto wanapiga mayo. Njaa. Alafu umeenda kutafuta kuku mweupe kwa tango. Alafu matoto ya warokole yako hapo, chai safi. Pesa zetu tunakula wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello.
Yes.
Eti anasema eti kuokoka ni ushamba. Hivyo wakituangalia, hebu tuangalie kwanza. Mwambie jirani yako, hebu muangalie kwanza, angalau mhubiri, tusiangalie wengine. Wewe ukijitazama nina sura ya kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiniangalia nina hata chembe chembe za kuchanganyikiwa.
Uko vizuri.
Ukiniangalia shati siko sawa. Aya, mwambie jirani yako njoo kwa Yesu mapema.
Njoo kwa Yesu mapema.
Yaani hata suruali hujui kuvaa, unasema sisi walokole tumechanganyikiwa. Angalia suruali yangu, mkanda uko sawa, uko sawa? Suruali iko mahali pake, iko mahali pake.
Mahali pake.
Sasa tafuta mtu ambaye anasema unajua walokole wamechanganyikiwa, kwa kitembea na jitahidi kupanua miguu suruali isianguke. Ai, ndio kwa Yesu atutembee sawa sawa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mtu amesimama hapo amejitambulisha, mimi ni dokta wa mifugo, alafu unasema marokole amechanganyikiwa. Aliyechanganyikiwa sisi wewe, sisi wao. Endapo ndio utaelewa kwamba sikiliza, mwambie jirani yako sikiliza kidogo,
Sikiliza kidogo.
mwambie sikiliza kidogo.
Sikiliza.
Wale jamaa wakasema, yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Maana yake Yesu ni nani? Sema kwa nguvu, Yesu ni nani? Mjanja. Asema yule mjanja alisema siku ya tatu anafanyaje? Kwa Yesu ni nani?
Mjanja.
Wanaomfuata Yesu ni wa nini?
Wajanja.
Sasa wewe bado nafikiria eti kuokoka ni ushamba. Pole. Kuokoka ndiyo habari ya mjini na ndiyo ujanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa taarifa yako, ukiokoka hata uwanja unajua kupaka vizuri.
Amen.
Oho. Hello.
Hello.
Ukiokoka hata kuvaa unajua kuvaa sawa sawa, kama wewe ni binti au mama. Yaani unakutana na mtu amepaka wanja mpaka huku, bado anasema eti wadada waliokoka ni washamba. Nikwambie ule wanja unaitwaje? Niseme nisiseme? Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu hawajaokoka, afu wanajiita ni wajanja, ana uwanja wa kuibia waume za watu.
Amen.
Hiyo haijapenya sawa sawa. Tuko pamoja watu? Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu wakati amekaa pale Samehewa dhambi. Wale waandishi sasa, watu wenye dini zao, wakuu wa dini hawajaanza leo, wapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amezaliwa akayakuta yapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikutisha, walikuwepo tangu enzi na enzi, hakuna jipya chini ya jua. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello.
Wakati wamekaa pale, yakaanza kutazamana, yamezunguka pale, maana anatafuta kosa la kumhukumu mfalme wa falme. Wakati wako pale, Yesu akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi. Mioyo yao ikaanza kuwasiliana. Halafu yule mwanaume Yesu akajua wanawaza nini. Mungu usicheze na marokole, ukija kuyaroga yanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Watu jibadilishe uwe paka, tutakuona tu. Hata useme leo unakuja kwa njia ya ng'ombe, tutakuona tu. Alafu leo tutaomba mchawi anayebadilika kuwa paka usiku leo abaki paka milele.
Mm.
Anayebadilika kuwa mbwa anaingia kwa nyumba za watu usiku, akibadilika abaki kuwa mbwa milele.
Mm-hmm.
Halo, unajua kwa nini anakuja kwa sura ya paka?
Hello.
Si ni jirani yako ili usimjue. Akija kwa sura ya paka asubuhi ukiamka amekuwa mtu, kumbe usiku alikuwa paka kwako. Na leo tunaomba Mungu atakayevaa umbo la paka ili akamroge mama fulani abaki kuwa paka hivyo hivyo. Akirudi nyumbani asubuhi, watoto akiita mama nyau, anaitika hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu wakasema, ai, huyu amekufuru na anaweza kusema umesamehewa dhambi. Sisi tulivyofundishwa tangu tukiwa watoto, tuliambiwa kusamehe dhambi ni Mwenyezi Mungu peke yake, mbona unakufuru? Yesu akawaangalia kama anavyowaangalia na leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawatazama akasema, ninyi mmechelewa sana. Unajua mtu ambaye hajaokoka amechelewa sana. Sawa sawa. Alipoangalia akawatazama afu akawajibu. Yesu arazage viporo, anamalizana na wewe hapo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mechi ya Yesu hainaga ya nyongeza. Dakika 90 mshindi alishajulikana. Sio kwamba tutaenda matuta kwa Yesu, hakuna matuta, tunakufunga mapema. Tunachukua kombe letu mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia, sikilizeni niwaambie, hamuna haja ya kujihoji kwa nini naongea maneno haya. Kuanzia leo natangaza ya kwamba mwana wa Adamu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi duniani, sio mbinguni, duniani. Maana mbinguni hakuna wenye dhambi, wenye dhambi wako duniani. Akawaambia, sikilizeni niwaambie, waliofundisha mara ya kwanza walikosea, mimi niliyokaa katikati yenu sasa sio kwamba ninaomba, ninayo amri, ninayo mamlaka ya kusamehe dhambi hapa duniani. Na akafunga mjadala.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma vitabu vyote, soma dini zote, mitume wote, manabii wote, wajukuu wa mitume, vilembo vya mitume, vitukuu vya mitume, hakuna hata mmoja aliyethubutu kusema nimepewa mamlaka ya kusamehe dhambi isipokuwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ndiye aliyetangaza tangazo hili.
Yes. Yes.
Tumekuja hapa kwa Tango kukuambia ya kwamba mwenye uwezo kusamehe dhambi ni Yesu. Hakuna mizani kwa Yesu, akifuta amefuta.
Yes.
Bwana Yesu Na mashaka, unarudi una nguvu, maana Yesu Kristo yuko mahali hapa. Una haja ya kulalamika, una haja ya kukata tamaa. Jioni ya leo, njoo kwa Yesu akuondolee msiba wako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mke wa yule jamaa alishapiga mahesabu akitembea mtaani na chungulia chungulia, akifa naolewa na nani? Yuko pale nyumbani, ghafla anaona jamaa limebeba godoro, akajua dili limekamilika. Wale waliombeba wakampeleka, bila shaka mume wangu amefia huko. Kwa hiyo yule mwenye godoro ni miongoni mwa wale wanne, ameamua kurudisha godoro nyumbani. Yule jamaa anatembea amejitwika godoro, watu nyumbani kwake wanachungulia muone ni nani. Watoto wanaanza kuomboleza, yamkini baba ameondoka. Wakati anatembea wakaanza kuona taratibu, mbona mwendo wake ni kama wakati baba yetu akiwa mzima alikuwa anatembea vile. Anapozidi kusogea karibu, wanaona ya kwamba anayekuja yule aliondoka akiwa amebebwa, sasa anarudi akiwa anatembea. Msiba kwenye familia haupo tena. Hiyo ndio raha ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale majamaa, ile para yule ndugu alikuwazuia kuingia kwa Yesu. Nasema oh, unajua mimi nikiokoka mume wangu ataniacha. Jaribu kufa uone kama mtazikwa kaburi moja. Wewe jaribu kufa. Saa hizi tunakupeleka moja na Mungu ananipa na kibali cha kuhubiri injili kwenye msiba wako. Tunakuzika hivi hivi, mume anabaki anaoa mke mwingine. Tena hatachukua muda. Uendelee kusema unajua nikiokoka nitaachika. Unaogopa kuachika? Ogopa usiende jehanamu, lakini uende mbinguni.
Yes.
Umewahi kusikia kuna mbingu ya wenye ndoa, kuna mbingu ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale majamaa yale hayakuogopa kuharibu lile paa, yalichotaka yamuone kwanza Yesu. Yesu akiwaambia huyu ni wa kuzika, warudi wakamzike. Sikiliza nikwambie, madokta akisema Bwana wewe rudi kajitazamie. Sikiliza, madokta wanatibu, hawaponyi. Tuko pamoja? Yesu anaponya. Madokta watakubaliana na mimi, wao wanatibu, lakini Yesu kazi yake ni kuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Oh, unajua mimi nikiokoka baba yangu atanitenga. Jaribu kufa uone, atalia. Afu nakumbuka kidi nina watoto watano ameondoka mmoja Afu anaishia na kale kamsemo unakosikia anasema kazi ya Bwana haina makosa. Bwana alinipatia, Bwana ametoa, lakini ameachia wanne. Maisha yanaendelea wakati huo upo jehanamu. Sikiliza nikwambie, uzima wa milele ni wa kwako binafsi. Hauna shangazi, hauna baba, hauna mjomba, hauna mke, hauna mume, hauna baba. Kimbia kwa Yesu, ndio usalama wako.
Yes.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kujiwekea ukuta mwenyewe wa kwenda mbinguni. Kwa taarifa yako, mhubiri anayehubiri, kwetu kulikuwa hakuna dini. Angalau kwenu kuna dini, kwetu tulikuwa ni wapagani. Nilipokuja Tanga, baadaye nikaenda Kahama, nikakutana na Injili nikaokoka. Taarifa zikamfikia yule Mkuya ya kwamba yule jamaa ameokoka. Walijuaje? Siku moja nikapiga simu, kakuta bwana mdogo anaumwa, nikawaambia anaumwa nini, wakasema ameweka simu kwenye sikio. Nika Amesema yeye ungeingia dini ya mjomba wako sawa sawa. Alafu akasema afadhali tungeenda dini ya kwanza. Kaambia mama, sikiliza, niliposoma Biblia ikaniambia kwamba ni mlaaniji aliyebarikiwa, ni mlaaniji aliyebarikiwa. Kwa hivyo laana mama kwangu ni mswaki, nimepiga mswaki asubuhi natembea. Kaambia mama, sikiliza nikwambie, huyo mzee kabla sijamzika lazima mkiri Yesu wangu, lazima mfahamu Yesu wangu. Siku 2010, 2012 hali ya yule mzee ikabadilika, akaletwa Dar es Salaam, wanapima woni ugonjwa. Saa ilipofika mwezi wa tatu 2012, nikapanda gari kutoka Tanga nikaenda kumwangalia. Nilipofika mahali pale, ile familia iliyosikia wanajua sasa hapa kuna kesi kubwa, huyu mzee si mrokole, kijana wake ni mrokole. Ilipofika saa ibada usiku, wakasema sasa tunakukabidhi uendesha ibada. Kasema mmewaza sawasawa, hiyo ndiyo saa ya mzee kujua sasa nikoje. Nikaambia sasa tunaanza na neno kidogo, tunaingia kwenye maombi. Tukiomba yule mzee anaziba masikio, hataki kusikia kitu tunaomba, anaenda anajifungia chumbani. Siku ya kwanza ikapita, nikamwambia Yesu, sikiliza, watu kama hawa sina haja ya kusema nao, naomba wewe mwenyewe Bwana Yesu, kwa sababu unasema, mbona ulisema na Paulo, sema na mwenyewe, halafu aniambie ya kwamba yupo tayari kuokoka. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, nakumbuka siku ya tano, huduma tano zinakamilika namna hiyo. Kwa Yesu kuna raha Bwana.
Sana.
Halo, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilipofika siku ya Ijumaa, sasa Mungu ananiambia najua Jumatatu asubuhi natakiwa nirudi Tanga, alafu natakiwa nirudi na majibu ya kujitosheleza ya kwamba mzee amemkubali Yesu wangu au hamtaki Yesu wangu. Ilipofika Ijumaa kaenda kanisani, saa hiyo nipo kwenye maombi ya kufunga. Niliporudi jioni, ibada ikaendelea kama kawaida. Wakati ibada inaendelea, Mungu akaniletea watu wawili wote kutoka Zanzibar. Wakati ibada inaendelea, wakasema unajua mwanangu, mimi naumwa. Kaambia unaumwa maeneo gani? Ni hapa. Nikabandika mkono akawa mzima saa ile ile. Wa kwanza alipona amepona, wa pili akasema unajua hata mimi nina shida fulani, nikabandika mkono akapona. Wakati huo mzee anasikilizia vitu kwamba Yesu anafanya kupitia mwanaye. Saa ilipofika nikaona mzee anasogea taratibu, akafungua mlango wa chumbani, akavuta kiti akakaa, akasema unajua hata mimi naomba leo mniombee, naomba leo mniombee. Alafu muombaji mwenyewe ndio mimi. Kasema asante Bwana Yesu, kama ni upele umepata mkunaji leo. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ikabidi nipige pawa pale, maana yake mtu wa kwanza kubandika mkono kwenye kichwa cha yule mzee alikuwa ni mimi. Nilipomaliza maombi, mzee akasema, lakini msiende kulala, nina kikao na familia. Akasema du, leo inajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ilipofika saa ya kikao, wakati wanasubiri anasema nini? Maana najua atakayeki kusikia habari za urokole. Sasa naona ile laana nataka laani sasa hivi naona. Oh, mwambie jirani yako, oh, kaa sawa sawa na Yesu.
Oh. Sasa
Saa zimekwisha.
saa zimekwisha.
Tunataka tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kikao kilipoanza, yeye ndiye mzungumzaji mkuu. Akasema, unajua jamani, niwaambie, ni kweli kabisa, mimi niliposikia kwamba mwanangu ameokoka nilipiga vita sana, lakini leo kwa moyo wangu wote sijapakisha hata mmoja. Tangu leo mimi nakubali awe mrokole.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambia tangu leo ninakubali awe mrokole, na si hivyo tu, hata mimi mwenyewe Kubwa nachokuomba mwanangu, waambie mimi sina kipingamizi tena. Anayetaka kuokoka yeye aokoke tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usiseme eti baba, mbingu ni ya mtu mmoja. Niliposema laana haitanishika na mzee lazima aokoke, saa ilipofika aliokoka. Usitishiwe na laana, aliyebarikiwa hakuna laana juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema unajua ukoo wetu utanitenga. Hujasikia kuna ukoo wa Yesu? Wote hawa ukoo wa Yesu naona hapa. Wote. Ukijua ukoo wa Yesu ni mkubwa. Kuna watu wametoka Singida, hawana bibi huko, hawana shangazi, hawana mjomba, hawana mamdogo, wala ni ukoo wa Yesu. Wewe ukikukataa, Yesu anakwambia nina watu wengi. Utapata makaka humo, utapata wababa humo, utapata mama humo. Wewe njoo kwa Yesu, acha kusingizia baba, mama, shangazi, mjomba. Mbingu ni ya kwako, si ya shangazi yako wala mjomba wako wala mume wako. Sawa sawa. Mtu anayekupenda lazima akuruhusu mwabudu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu wa Kwatango, simama kwa miguu yako. Uko mahali hapa, yuko maana mtumishi wa Bwana tupo, tutawaombea. Sasa tunafunika macho wakati tunamwabudu Bwana. Hujawahi kuokoka, unasema leo mhubiri, mimi nataka nimpe Yesu maisha yangu, niondoke kwenye dhambi, nimechoka, sitaki kushiriki maisha ya dhambi. Nyosha mkono wako juu nikuombee. Wala usiogope, mbinguni wanaenda watu, wala usiogope. Nyosha mkono wako juu, mimi nakuombea tu. Usione aibu, mbingu ni ya kwako peke yako. Ndio maana ukifa unazikwa kaburi la peke yako. Hakuna shangazi wala mjomba anaenda kukuambia mwanangu, mimi nakuja kulala na wewe hapa. Kama upo sema mhubiri, leo mimi nataka kuongoza sala ya toba, nyosha mkono wako juu. Mhubiri uko juu kuliko mikono yote. Nyosha mkono wako juu. Wala usiogope, usimwogope mtu. Usimwogope mtu, usimwogope mtu. Wewe uliyenyosha mkono, fuatisha maneno, sema, "Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako,
Nimejitambua mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina lako.
Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele katika jina la Yesu. Na kuomba Bwana Yesu, unifanye kuwa mtoto wako.
Nifanye kuwa mtoto wako kuanzia leo, niwe mtoto wako,
Kuanzia leo niwe mtoto wako. Nisiishi maisha ya dhambi tena katika jina la Yesu.
ishi maisha ya dhambi tena, katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninakukubali uwe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninakukubali kuwa Bwana, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, wewe uliyeshuka siku zile ukamsaidia yule ambaye alikuwa amepoza hata akawa mzima, siku ya leo
Kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
kila aliye dhaifu, aliyeonewa na nguvu za giza, anayeonewa na majini, anayeonewa na mapepo, haya naamuru mapepo ya kuachie sasa.
jina la Yesu, kila mateso, mateso, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Toka, Inua mikono yako juu tumalize maombi. Sema, ee Bwana Yesu, jioni ya leo najikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kusemesha pepo mchafu kijana huyu tangu sasa na tangu leo.
Naomba Bwana Yesu unilinde, nilale salama, niamke salama kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Na kuomba Bwana Yesu, usiku wa leo, kila mchawi atakayevaa sura ya paka, sura ya ng'ombe, sura ya mbuzi kuja kuniwangia, ninaamuru abaki hivyo milele, akiwa paka, akiwa mbuzi, akiwa nyoka, akiwa kuku, akiwa panya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, nilinde na watoto wangu, linda familia yangu, linda maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.